أحبك يا رب رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأكارم, kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni halaka ya sita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Kwa mara nyingine tunakutana kuwazungumzia hawa waja wema ambao kwamba kwa siku nyingi sana walikuwa wakizilazimisha nafsi zao taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njooni tuangalieni waja wema hawa kwenye kipindi chao cha mwisho kabisa, wanaiaga dunia, wanateremshiwa bishara mzuri mzuri, bishara ambazo kwamba zenye kuwajenga wao na kuwafanya wao wataitamani akhira zaidi ya kuitamani dunia. I wallahi, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika ya wale waliosema ya kuwa Mola wetu mlezi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa na misimamo bora katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema tatanazzalu alaihimul malaika, hao huwateremkia malaika kwenye kipindi chao cha mwisho kile ambacho kwamba wanataka kuiaga dunia, wakipatiwa bishara na kuambiwa alla takhafu, musiwe na hofu, wala tahzanu, wala musiwe na huzuni, bali waabshiru biljanna allati kuntum tu'adun, nanyi furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Allahu akbar! Wanapatiwa bishara ya pepo ingali wako duniani, kisha wanaambiwa nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na katika akhirah. Wanaambiwa tena walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na huko peponi mtapata kila kinachotamaniwa na nafsi yenu. Walakum fiha ma tad'un, na vile vile huko peponi mtakipata kila kile ambacho kwamba mtakachokihitajia.
أحبك ربي، أحبك ربي.
Allahu akbar! Kisha wanaambiwa tena nuzula min ghafurir rahim, ni takrima itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye aliye mwingi wa kusamehe viumbe vyake, Mola ambaye kwamba aliye mwingi wa kuhurumia viumbe vyake. Je, umetamani ili uisikilize bishara kama hii kwenye muda wako wa mwisho? Basi ifanyie kazi, simama katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لربي.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.